Bado hatujafikia kwenye wakati wa kutangaza rasmi wachezaji ambao tumewasajili, lakini ukiangalia tu tetesi ambazo zinatoka tayari Simba ameshakuwa bingwa msimu wa 2025 2026. Umemtaja Neo, umemtaja hapa Jonathan Sowah, na bado wapo wengi ambao tunahusishwa nao. Kama tetesi hizo zitakuwa na ukweli wa 30% tu, bingwa msimu ujao ni Simba Sports Club.
Hakuna biashara yoyote ya kifedha iliyofanyika kati ya Singida Black Stars na Simba Sports Club. Hakuna. Yaani hakuna fedha yoyote ambayo Simba imeilipa Singida kuweza kumpata Jonathan Sowah.
Ahmed Ally kwa usajili ambao mmeufanya wa kukamilisha dili la Jonathan Sowah.
Asante sana.
Ilikuwa na ugumu kiasi gani Ahmed Ally lakini?
Kwanza ni kiri tu ya kwamba sijapokea jina rasmi la Jonathan Sowah kwenye makabrasha yangu ya wachezaji wapya ambao natakiwa kuwatambulisha. Inawezekana mpango huo upo ama biashara hiyo ipo, lakini iko bado ngazi ya juu, wakubwa wanaendelea ku finalize biashara hiyo, na itakapotamatika basi nitakabidhiwa jina. Nadhani wiki hii inayoanza Jumatatu tutaanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine, na nikikabidhiwa jina lake basi na yeye vile vile nitamtambulisha.
Tafsiri yake Ahmed Ally, tutegemee kuona wachezaji wakiagwa na vilabu vyao siku mbili hizi kabla ya mnyama kuanza kuwatambulisha pale Msimbazi.
Tunakusudia wiki hii inayoanza kesho tuanze utambulisho wa wachezaji, na tayari wachezaji wameshaanza kuingia. Jana wameingia wachezaji wawili. Hapo sasa hivi muda si mrefu uliopita tumetoka kumpokea mchezaji mmoja, na kesho vile vile kuna mchezaji mwingine ataingia, na wakifika nchini Tanzania kinachofuata ni utambulisho tu wa mchezaji husika. Kwa hiyo kuanzia hiyo kesho basi tetesi zote zinakufa na inabaki kuwa taarifa rasmi.
Hebu tujalie tu kwa kifupi, mmemaliza tayari usajili ama bado kuna baadhi ya wachezaji hamjamalizana nao kabla ya kuanza kuwatambulisha wengine?
Bado hatujamaliza usajili, japo sehemu kubwa tumekamilisha, lakini bado wachezaji wengine tunaendelea kumalizana nao, na kama ambavyo nilisema tunaacha nafasi kwa ajili ya michuano ya CHAN. Tuangalie mchezaji atakayefanya vizuri zaidi kwenye michuano hii. Tukiugundua kuna kipaji kikubwa kwenye michuano ya CHAN, naye tutamuongeza kwenye orodha yetu. Kwa hiyo hatujamaliza usajili. Usajili ni mwezi mzima, kwa hiyo huwezi kukimbilia tu kusajili wachezaji wote ukafunga ukurasa alafu baadaye ukaja ukapata mchezaji mzuri na ukawa tayari umeshatimiza idadi yako. Kwa hiyo tumeacha sehemu kidogo kwa ajili ya nyota wapya ambao tutavutiwa nao kwenye michuano hii ya CHAN.
Ahmed Ally, yule Maema rafiki yangu hatari sana hii Simba msimu ujao, mnataka nini ndugu yangu?
Niseme kitu kimoja, Farasi wa Vita, bado hatujafikia kwenye wakati wa kutangaza rasmi wachezaji ambao tumewasajili, lakini ukiangalia tu tetesi ambazo zinatoka tayari Simba ameshakuwa bingwa msimu wa 2025 2026. Umemtaja Neo, umemtaja hapa Jonathan Sowah, na bado wapo wengi ambao tunahusishwa nao. Kama tetesi hizo zitakuwa na ukweli wa 30% tu, bingwa msimu ujao ni Simba Sports Club.
Kama taarifa inavyoeleza, ni makubaliano kati ya mlezi wa klabu yetu ambaye ni Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Kisha makubaliano hayo yakaidhinishwa na uongozi wa klabu zote mbili, na ndio maana jambo likafanyika. Kwa hiyo ni makubaliano ya, nachoweza kusema ni Play, labda niseme hivyo kwa sababu Mheshimiwa Dr. Mwigulu ni kiongozi na ni kiongozi wa watu wote. Kwa hiyo amekuwa na mchango mkubwa, pia ni mwanasoka, ni mpenzi na mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu kwa vitendo. So kufanya hivyo ni sehemu nadhani ya utashi ambao alikuwa nao na akaushawishi uongozi wa klabu yetu, tukaona nia njema, kwa sababu pia inaenda kutoa fursa kwa mchezaji na kuboresha mahusiano baina ya klabu zetu kwa maana ya Simba Sports Club na Singida Black Stars. So kwetu sisi kama Singida tumelipokea vizuri na ndio maana tumesonga nalo mbele na limeenda hivyo.
Labda Hussein Masanza, tuambie gharama sasa ya usajili ambayo imefanyika hapo na utaratibu wa usajili ulivyofanyika, Hussein Masanza.
Swali zuri sana. Kwanza naomba nifafanue kidogo hapo. Watanzania wasifikiri niliwadanganya nilivyosema kwamba hakuna timu Tanzania inaweza kumnunua Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars. Wala sikudanganya.
Ndio.
Thamani ya Jonathan Sowah ya kuvunja mkataba, sisi kama club tulimthaminisha kwa dola za Kimarekani milioni 1, na hivyo klabu ambayo ingetaka kufanya biashara na Singida, kwa sababu bado alikuwa na mkataba na timu yetu, ilikuwa inalazimika kulipa kiasi hicho cha pesa ambazo ni takriban bilioni 2.6 za Kitanzania. Sasa kilichofanyika si kwa maana ya kwa sababu nilisema hivyo basi kilichofanyika ndio hivyo, hapana. Hakuna biashara yoyote ya kifedha iliyofanyika kati ya Singida Black Stars na Simba Sports Club. Hakuna. Yaani hakuna fedha yoyote ambayo Simba imeilipa Singida kuweza kumpata Jonathan Sowah. Lakini kama uongozi, baada ya kuona hawa mlezi wetu pamoja na rais wa klabu ya Simba wameshaelewana na wameileta kwa viongozi, tulichokifanya, kwa sababu Sowah ni mchezaji professional, ni mchezaji ambaye amesha prove ni mchezaji wa namna gani, wa daraja gani. Kwa hiyo tuliwaambia wazungumze na mchezaji moja kwa moja, wakubaliane. Kama mchezaji ataridhia kwenye makubaliano hayo, basi sisi hatutakuwa na hiana, tutamruhusu, na ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo Simba walizungumza na mchezaji wakakubaliana waliokubaliana, na mchezaji akasaini. Kwa hiyo na sisi ilipokuja kwetu, tulichokifanya ni kutoa ruhusa ya mchezaji kwenda kujiunga na Simba pasipo na malipo yoyote kwa klabu.
Tafsiri yake Hussein Masanza, Jonathan Sowah, nyinyi klabu yenu mmemtoa bure kuelekea Simba Sports.
Unaweza ukatumia lugha hiyo. Tumemtoa bure kabisa, na kama nilivyoeleza ni utashi wa viongozi, lakini pia sisi tunaitazama kama fursa ya kuimarisha mahusiano yetu, na tunampongeza sana kiongozi wetu, mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa kuendelea kuonesha kwa mfano kwamba yeye ni mdau mkubwa na ni kiongozi wa wote.